بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 9 mwezi wa Safar, biidhnillahi taala tutaanza kusoma kitabu Taammulat fi mas'alati al-hajr fi dawi al-kitab was-sunnati wa fahmi salaf al-umma لفضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Na hiki kitabu kina taqrid ya fadilatu Sheikh Al-Allama Zaid ibn Muhammad ibn Hadi Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala, ambaye alifariki mwaka 1435. Moja kwa moja tutaingia katika utangulizi, muqaddima wa tabaa ya kwanza, sababu hapo ametaja mambo mengi muhimu sana. Sababu asli ya hiki kitabu ni muhadhara, pamoja na kuwa muona ni mkubwa, kuna ziadat ameongeza, lakini asli yake ni muhadhara kama atakavyoeleza hapa Sheikh jazahullahu khairan. Qala حفظه الله: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. قال الشيخ عبد الله البخاري حفظه الله: فهذه أيها الإخوة الكرام محاضرة تذكيرية تأصيلية مبنية على التواصي بالحق والتواصي بالصبر. Kwa maneno haya tumefahamu kwa asli ya hii risala ni kuwa shekhe alikuwa toa muhadhara. Muhadhara ukumbusho wa kielimu ambao ameujengea ndani yake kuhusiana katika haki, kuhusiana katika sabr. Na muhadhara wenyewe aliotoa katika Jamia Abdul Aziz bin Baz rahimahullah bi Makkah al-Mukarrama, msikiti.
unaojulikana kama Abdul Aziz ibn Baz. Kuna nashat da'awia pale za kisalafi. Katika siku ya Alhamisi tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka 1430, bimaana miaka 13 kutoka hivi tunavyokisoma kitabu sasa, miaka 13 iliyopita takriban mpaka ikifika Rajab itakuwa imekamilika miaka 13 umri wa hiki kitabu. Kwa hivyo Sheikh Abdullah al-Bukhari haya maalumat inshallah mtakayosikia hapa na fawaid amezungumza miaka hiyo 10 na iliyopita. Asema qala Allah jalla fi ulah wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. والعنوان أيها الأحبة المختار لهذه المحاضرة كما ترون عنوان واسع جدا. Ilikuwa asli ya huu muhadhara unwani yake kama alivyoainisha hapo chini katika hashia, alhajru fi dawi alkitabi was-sunnah. Hajr, jambo la kugurana, taeleza mbele insha Allah taala katika baada ya mukaddima, katika mwanga wa Qur'ani na Sunna. Na hii ni maudhui pana sana. Ndio hapa Sheikh akasema nikaonelea kubadilisha, ndio akaita taamulatun fi mas'alati al-hajri fi dawi al-kitabi wa sunnati wa fahmi salaf al-umma. Kidogo ile maudhui iwe ni ndogo, sababu haitatosha katika muhadhara mmoja. Unwanun wasi'un jiddan. ولا أظن أننا نأتي عليه من كل جوانبه في هذه المحاضرة التي أعدت لهذا الموضوع. لو كما انجلزungumza hii موضوع kwa hiyo unwani ya mwanzo alhajru fi dhawi alkitabi was-sunna isingetosha katika muhadhara huu mmoja uliowekewa kwa ajili ya kuzungumza maudhui. ولكن أحاول جاهدا بيان جملة من الأمور المتعلقة بهذا الباب وهي تدل على غيرها. Hapa asema nimejitahidi sana kutaja jumla ya mambo yanayofungamana na huu mlango. Haya atakayoyataja hapa yataelekeza kwa mengine, bimaana ukiyafahamu haya mengine yatakufungukia huko mbele biidhnillah ukifanya utafiti zaidi. Qala wa udhakiru bijumlatin min al-umuri liqillati man tatarraqa laha وأسأل الله جل في علاه أن يهدينا جميعا سبيل الرشاد. Na hapa atakumbusha na kutaja jumla ya mambo ambayo wachache sana wameyagusia na kuyawekea wazi na kuyawekea mwanga ili watu wayaelewe. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuongoze katika njia sawa. طرح هذا الموضوع أيها الأحبة خاصة في هذه الأزمان أو في هذا الزمن مهم جدا. Kuzungumza maudhu haya hasa katika hizi zama ambazo sisi leo tuishi ni jambo muhimu sana, ni jambo muhimu sana. Likathrati almushaghibina ala alhaqi wa ala hamalati alhaq. So kuna watu wengi sana wafanya tashghib na kuleta matata matata na usumbufu na kutaka kuchanganya changanya watu katika masala haya, hasa kwa watu wa haki waliobeba haki, sawaun kana dhalika tashghibu fi al-usul au fi al-furu'. Iwe hii tashghib wanaoifanya wakati mwingine katika misingi ya da'wa na wakati mwingine katika furu'. وارتفاع أصوات ونداءات غير منضبطة بضابط الكتاب والسنة وفهم سلف الأمة الصالح رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم تشكيكا في ثوابت الحق وأهله. Sasa hivi zimenyanyuka sauti nyingi, watu wapige kelele ambazo hazina vidhibiti hizi sauti, kila mtu azungumza. Najua watu watasema mimi nasoma maneno hapa. Kuna wengine wasema usikia Abdullah huyo azungumza. Hebu nawakumbusheni tena, na hili la kushangaza, wazungumza watu ambao wajinasibisha na da'wa salafia, wajinasibisha na haki, na hawa ni hatari zaidi kuliko wale hizbiyun wa wazi, sababu wale wa wazi tuwajua hawa hawamo, lakini hawa ambao yaddauna annahum min ahli sunna, kisha pale pale ndani wataka kuvunja misingi ya ahli sunna, ndani ya kudai kuwa watu wa sunna, watu wakiona ni watu wa sunna, hawa hatari yao ni mbaya sana, mbaya sana, kama tutakavyoona huko mbele, hatari yao ni mbaya sana. Mtu akamuona mtu amefanana na watu wa haki, kumbe yuko dhidi ya watu wa haki. Na wengine mpaka watu awamu, basi au hudhuria darasa, ukimwona pia wao wamekuwa wazungumza. Mtu hayumo katika ilmu, ni fanatic. Kiingereza huitwa fanatic, wajue ni fan, yani yeye si msomi, yeye ni fanatic, shabiki akiona. Na kuna mambo hapa tutayazungumza, watakuwa wayaona kwa mashehe yao wao hayamo hapa, watakwenda kuwafuata, bwana do, kumbe hii iko, lakini nyie hamfanyi bwana, hebu jaribu. Basi yule shekhe ajikwatue kwa chue moa mara moja afanye ile, siku zile amfanya, siku zile. Ndio shida ambayo iko katika ya mambo. Tashghibi imekuwa nyingi sana na ubabaishaji umekuwa mwingi sana katika saha. Kuna dharura sana haswa sasa maudhu kama hizi kuzungumzwa, watu wawekewe wazi, muhimu sana. Wala msijali wanaozungumza, wako wengi watuita yule jahili, yule hivi. Sasa wewe ushajua ni jahili, sio mwache tu azungumze, ubabaishwa na nini? Kipi cha kubabaisha wewe? Ikiwa mtu wewe waamini kwa yule ni jahili, akizungumza hakuna mtu ana habari naye, usiwe na wasiwasi wewe, mwache aseme yeye paka achoke. Kama vile katika nyinyi kuna wale wanaozungumza alafu hawajibiwi hata neno moja. Ukiona tumkufanyia hivyo ujue tumekudharau, tumekuona wewe hufai. Sisi ima tutakujibu tukuzungumzia au tukuache. Ukiona umewachwa ujue umepuuzwa. Umepuuzwa, huyu kelele tu hiyo, achana naye. Kuna mmoja akafanya radi, kisha msikilizaji tu hapa akaniambia, ustadhi, naomba uniache mimi nimrudi. Sasa kama huyo na wakati gani? Mtu msikilizaji tu, hata si talib ilmu, huyu mimi nitamrudi. Sasa kama huyu haina haja ya kujisumbua naye. Ikiwa unsikia ile daraja iliyofikia ni hiyo, kisha mtu aje kwambie mbona bwana yule fulani umrudi yule, muda. Ndio maana tutasomesha sasa hivi. Sasa zile rudud nyinyi chukueni hapa hapa tu katika haya maneno tunayozungumza, tutakayoyasoma ya wanaovyuoni. Wala gharwa ayuha alahibba an tujada mithlu hadhihi alaswat wa an tujada mithlu hadhihi an-nidaat, لأن النبي صلى الله عليه وسلم والذي لا ينطق عن الهوى قد أخبر أن من علامات قرب الساعة ظهور الجهل أو ثباته. Hili jambo wala halishangazi sana leo kuliona katika mujtama, kuna shaka hili jambo liko, patikane sauti kama hizi na kelele kama hizi. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hatamki kwa matashi ya nafsi yake ametupa habari ya alama za kukaribia kiyama, kudhihiri ujinga. Ujinga utakuwa wenye kudhihiri. فقد أخرج الشيخان في الصحيحين من حديث أنس رضي الله عنه أنه صلى الله عليه وسلم قال إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم ويثبت الجهل. الحديث.
وفي لفظ عندهما أن يقل العلم ويظهر الجهل. Ilmu itapungua, ujinga utadhihiri. Ilmu itakuwa ni chache, ujinga utakuwa ndio wenye kudhihiri na kuonekana. والشاهد منه قوله عليه الصلاة والسلام أن يرفع العلم ويظهر الجهل. وقد بين عليه الصلاة والسلام كيفية رفع العلم، kunyanyuka kuondolewa ile ilmu. Mtume sallam ameeleza katika hadithi nyingine namna gani ile ilmu huondolewa. Wadhālika bimauti ulama, kwa vifo vya wanawavyuoni, kama jaa fi sahihaini min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad. Allah subhanahu wa ta'ala haichukui ilmu kwa kuwapokonya watu katika vifua vyao. Bimaana mtu amesoma ghafla amelala, asubuhi akiamka amekuwa jahil. La, Allah haiondoi ilmu namna hiyo. Walakin yaqbidhu al-ilma biqabdhi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huiondoa ilmu kwa kuwaondosha wanawavyuoni, wanawachuoni mmoja baada ya mwingine. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka itafikia wakati hatobakisha mwanawachuoni. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, watu watahitajia kuweka watu viongozi katika nafasi ya wanawavyuoni. Kwa hivyo wataweka watu wajinga kuwa ndio viongozi wao. Haya maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasuilu, wataulizwa maswali kama wao wanavyoulizwa maswali na wanafunzi. Wasirudi kwa maulama wasema nini, waeleza nini katika vitabu vyao. Mimi nimeulizwa hili swali mara nyingi, naona wacha sasa nijibu. Utafikiria hilo jawabu litatoka katika misingi ya kielimu ya kisahihi kabisa. Fasuilu faaftau bighairi ilmin, kwa kuwa hawana elimu watazungumza fatwa bila ya ilmu. Sababu siku zote yule ambaye hana ilmu uchamungu wake pia huwa ni mchache. Innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa kila ilmu ikipungua, yule mtu ataka asionekane kama yeye hana, yabidi azungumze, sababu hana uchamungu, hajui wala hafikirii kuwa kesho atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasuilu faaftau bighairi ilm fadallu, wao wenyewe wakapotea, wa adallu, na wakawapoteza na wale wengine wanaowauliza. واللفظ للبخاري. قال الحافظ القرطبي رحمه الله تعالى في المفهم مبينا أمرا مهما عند هذا الحديث، بينيش جنب مهم katika hadithi الإمام الحافظ القرطبي رحمه الله تعالى سيما هذا نص أن رفع العلم لا يكون بمحوه من الصدور. Sema hii ni nas kwa kunyanyuliwa kwa elimu hakupatikani kwa kufutwa katika vifua, walakin bimauti ulama, lakini kwa vifo vya wanawavyuoni. Kwa kila mwanawachuoni anayekufa katika hii ardhi, unasikia mwanawachuoni fulani amekufa, basi ujue ni ilmu Allah subhanahu wa ta'ala amefanya nini, ameiondoa. Walakin bimauti ulama, ilmu huondolewa kwa kufa kwa wanawavyuoni, wa baqa'il juhal alladhina yata'atawna manasib alulama fi alfutya wat-ta'lim. Kwa hivyo kufa kwa wanawavyuoni na kubakia kwa wajinga ambao watashikilia hatamu za wanawavyuoni katika kutoa fatwa na kufundisha. Yuftuna biljahli wa yuallimun, watoa fatwa kwa ujinga na kufundisha kwa ujinga. Ukiona wafundisha lakini ni ujinga wanaofundisha. Wayantashira au afwan fayantashira aljahlu wayadhhara, kwa hivyo ule ujinga waenea na kudhihiri. Intaha kalamuhu rahimahullah. فإذا رفع العلم السني الصحيح رفع العمل به.
Sheikh asema alaysa kadhalika, bila shaka ikinyanyuliwa ile ilmu ya sunna sahih, bila shaka itakuwa ile amal pia imenyanyuliwa. Bala, bila shaka ile jambo ni hivyo. Wa idha dhahara aljahlu dhahara al'amalu biljahli, na ujinga ukidhihiri kutendea kazi ujinga pia kutadhihiri. Farufi'a alilmu wal'amalu bihi, kwa hivyo ikawa kule kuondolewa kwa elimu na amal ni kwa kubakia wajinga na kutotendewa kazi ilmu ya haki kwa watu hawaijui. Wa dhahara aljahlu wantashara alamalu bihi, na ujinga utadhihiri na watu watafanyia kazi ule ujinga, kwa hivyo itaenea kufanyia kazi ujinga, kama abanahu al-Hafidh al-Qurtubi rahimahullah fi al-Mufhim. Wa alayhi, kujengea hayo wasema famas'alatuna hadhihi الناس فيها على ثلاثة أقسام طرفان ووسط. Hili jambo letu ambalo tutalizungumzia, watu wamegawika katika jambo hili katika makundi matatu. Tarafani, makundi mawili, moja limepita mipaka, fanya ghulu, na kuna kundi lingine limefanya tasahul na ususuavu kupita mipaka, likawa katika jafaa. Kwa kuna ghulu na jafaa, na kuna wasat, wale ambao wamebaki katikati, ahlus sunnati wal jamaa. Faminhum man ghala wa a'mala hadha albab, a'ni bab alhajr, بغير قانونه وفي غير محله، أي في أناس لا يستحقونه. Kuna wale ambao wamefanya ghuluu katika mlango huu, katika mlango wa kugura watu, mpaka wakalifanya hili jambo bila kanuni zake, pahali ambapo si pake, kwa watu ambao hawastahiki kugurwa wakawagura. Wako hawa wakafanya ghuluu kupita mipaka. Wa minhum man haqiqatu amrihim tahadhluqun fi tatbiqihi, na kuna wengine hawa ambao uhakika wa jambo lao ni kujikalifisha katika kujidhihirisha ule ujuzi wao, yani katika hili jambo kujifanya wajuaji, lakini wa haqiqatu tatbiqi ta'tilun li hadhihi al-ibadati ash-shar'iyyah al-'azima wa li hadha al-asl al-qawim. Na hapa ndio mtawasikia wale watu mara nyingi bidhaa yao ni ile, jamani, lazima watu wawe laini, ukali sana nyinyi bwana, wakali. Dawa imekuwa sasa yafanywa na ukali tu, dawa nini, ukiona watu wazungumza kwa ukali tu. Wengi katika hao waliogandaganda huko, ukiwachunguza kwa makini, hawataki kuweka ukali mahala pake na upole mahala pake, kama tutakavyozungumza hapa mbele insha Allah. Sababu dini haitaki ukali wa moja kwa moja na haitaki upole wa moja kwa moja, bali kila kitu chawekwa mahala pake kwa hikma. Kwa sio sawa kwa mtu kusema kuwa hili jambo la kugura sasa hakuna tena. Kuna wengine mpaka walikanusha kabisa hii ibada, wakawa hawaifanyi kabisa. Kila mtu yukaa chini yake, kama ni msufi, kama ni mshia, kama ni nani. Ndio wale wengine wakaja wakasema kuwa haina neno, atakuwa sufi waweza kusoma nini? Waweza kusoma ilmu ya fiqh. Ana fiqh gani sufi anchanganyikiwa atakufundisha wewe? Khurafi. Fiqh yao yenyewe imejaa ukhurafi ndani yake. Nenda kasome kitabu Tahara wewe kwa khurafi, kama utoke na maradhi ya wasiwasi. Umeona mtu kitu kinko ubavu ubavu, akitembea anashikwa na wasiwasi, ajiangalia angalia, utatawadha dakika 20 kutawadha. Nenda kasome kwa khurafi, atawadha tu wasiwasi tu, bado hii bado hii bado hii bado hii. Sasa nenda kusoma nini pale? Lakini angalia, kwa sababu ya jafaa juu ya hili jambo mpaka ikawapelekea kufikia huko. Na huwa yaanza polepole mpaka wamwona mtu yualegea yualegea yualegea, kuisha afungua milango yote. Huwa yaanza polepole.
Yote mara nyingi ukiangalia imejengewa katika jambo la kujipendekeza kwa watu ili watu wakuone mzuri. La, wakati mwingine mtoto wako uliomzaa wewe aweza kuwa mgonjwa, ikawa ile matibabu ni lazima dawa ni chungu, lazima adungwe sindano kwa mfano. Ukimuonea huruma wa kijinga wa kusema kwa sababu mwanangu sasa dawa ni chungu, acha niimwage hivi, hakuna mtu ataona, hanwi, atapoa ile mtoto. Sasa utakuwa si huruma huo, si mwanifahamu? Naam, yabidi umpe ile dawa pamoja na kuwa ni chungu, lakini umpe, pengine ikawa ni sababu kufanya nini, kuleta matibabu pale, akapona yule mgonjwa. Kwa tumeona wale ambao wamefanya ghulu na tumeona hawa wamefanya nini, ususuavu. Walwasat, na kuna wakati alladhi alayhi ahlu sunna alladhina qamu bihi biilmin wa adlin, na kuna kati na kati ambao ndio wamesimamia ahlu sunna hili jambo wamelijengea ilmu na uadilifu. Fa'amaluhu fi man yastahiquhu binusus alwahyain, kwa hili jambo wakalitekeleza kwa yule anayestahiki kwa nususi za Qur'ani na Sunna, wa fahmi salafi al-ummati as-salih, na fahamu ya wale wema waliotangulia. Fakanu as'ada an-nasi bilhaqqi wa arhamahum bilkhalqi, wakawa wao ndio waliojishindia zaidi haki na ndio walio na huruma zaidi kwa watu. Lidha adartu hadhihi almuhadhara baada hadha at-tamhid ala niqatin thamani. Kwa ufupi, huu muhadhara utazunguka katika nukta ngapi? 8. Utazunguka katika nukta 8. Na hizi nukta ni muhimu sana, nukta moja baada ya nyingine kwetu sisi kuzifahamu. Awalan, maana alhajr wa fihi tanbihan. Nini maana ya hajr, kugura? Na hapa ataeleza pia tanbih mbili. Thania, النصوص الواردة في الكتاب والسنة في مسألة الهجر تنقسم إلى قسمين: هجر ممنوع وهجر مشروع، ولكل أدلته. Jambo la pili, nusus zilizokuja katika Quran na Sunna katika kulieleza jambo la hajar zimegawanyika vigawanyo viwili. Kuna nusus ambazo zimetukataza Waislamu kukatana, zimetukataza kabisa, na hizi ndio mara nyingi hizbiyun utawasikia wakizitumia, la tadabaru, almuslimu akhul muslim, alafu watumia hizi adila amma hizi ambazo zatukataza sisi kwa kweli kufanya nini, kugurana, na ni nusus sahiha, bali katika Quran pia, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa Quran yakwambia mshikamane. Kwa hivyo hizi ni zile zazungumzia kuhusu hajrun mamnuu wa hajrun mashru', na kuna hajr ambayo ni mashru', ndiyo dini, yani bimaana dini ya kuamrisha kufanya. Tutaona huko mbele inshallah. Walikullin adillatuhu, na kila mmoja hapo ina dalili. Sasa pia hapa yataka ujue ni wakati gani imekatazwa na ni wakati gani nimeamrishwa, muhimu sana. Thalithan, bayanu jumlatin min almaqasid alshar'iyyah liiqa'i alhajr alshar'i 'ala almukhalif wa fi akhiri tanbih. Tatu, atabainisha jumla ya malengo ya kisheria katika kuiweka hii hajar, kugurana kulikoamrishwa kisheria, malengo yake ni nini? So mara nyingi watu ili jambo la hajar walichukulia kuwa ni ovu. Najua hapa hata katika nyinyi ambao bado hamjafikia huko kusoma mkaelewa, mweze kumbe ni jambo lina kheri kubwa sana na thawabu kubwa ndani yake likiwa litafanywa katika misingi ya nini, ya kisheria. Sasa kuna baadhi ya watu haswa wale ambao pengine labda kabla ya hapo walileleka na mahizbi, wakawa wachanganywa, waletiwa shubuhat na nini, wakisikia jambo laitwa hajar, Ili jambo kama la watia hofu, jambo bwana ovu sana. Tutaona hapa kuwa kumbe sheria ina malengo mazuri sana ndani ya hili jambo, lakini likiwa litawekwa katika mipaka ya kisheria bila shaka, kama atakavyoeleza Sheikh hafidhahullah. Rabi'an, الهجر الشرعي منه الكلي ومنه الجزئي. Hiyo hiyo hajri ya kisheria kuna ile ya kumgura mtu kikamilifu na kuna kumgura kwa kiasi fulani. Sheria hapa mgure lakini hapa muunge. Walikullin suwaruhu wa tatbiqatuhu inda salaf, na kila mmoja na sura yake na namna ya kulitekeleza kwa salaf. Khamisan, الكلام على مسألة المصلحة المتعلقة بهذا الباب، وهل يسقط الهجر الشرعي عند عدم القدرة عليه. Kuzungumza masala ya maslaha yanayofungamana na mlango huu, na je jambo la hajri ya kisheria litaanguka ikiwa mtu hawezi kulifanya? Tutakuja kuliona hapa inshallah. Sadisan, هل يشترط في الهاجر أن يكون قويا مؤثرا بحيث يؤثر هجره في زجر المخالف؟ Je, ni sharti kwa mwenye kugura awe ni mtu ana nguvu, ana athari ambayo itamwathiri yule anayegurwa, ama yule anayemkemea, ama hata akimgura haimgusi chochote, kwa hivyo asimgure. Tutakuja kujua huko mbele insha Allah taala. Sabian, hal yatanafa iqa'u al-hajri ma'a iqamati al-hujjati 'ala al-mukhalif? Je, kuna mgongano baina ya kumgura mtu na kumsimamishia hujja yule anayekhalifu? Thaminan, khatima, khatama Allahu lana wa lakum bikhair. Na hapo ndio itakuwa ni kihitimisho kumalizia. Kwa hivyo tutazunguka hapo, hizi ametaja ala ruusi al-aqlam, na insha Allah taala kama tulivyoanza tutaanza mwanzo awalan maana al-hajr. Lakini kwa sasa tutasimamia hapo tukiwa tumemalizia kuzungumzia utangulizi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.